Karibu Moh Vision Online TV. Katika video ya leo tunaenda kukuletea makala inayohusiana na maumivu makali wakati wa kukojoa. Je, ni nini kinachosababisha maumivu makali wakati wa kukojoa na namna ya kujitibu tatizo hili ukiwa nyumbani? Kupata maumivu makali wakati wa kukojoa kitaalamu inaitwa dysuria. Kitendo hiki huwapata zaidi wanawake kuliko wanaume. Maumivu haya mara nyingi hutokana na maambukizi kwenye njia ya mkojo, yani UTI, na au maambukizi ya magonjwa ya zinaa STD. Lakini pia maumivu haya yanaweza kuashiria tatizo kubwa la kiafya kama saratani au kisukari. Je, nini chanzo cha maumivu makali wakati wa kukojoa? Matatizo kwenye figo, sawa, tajwa kama miongoni mwa chanzo cha tatizo hili, sawa. Mfano kama tatizo la kidney stone, tunasema mawe ya figo. Pia kuna ishu ya lishe duni. Pia tuna tiba ya chemotherapy na radiotherapy kwa ajili ya saratani. Pia kuna vimbe kwenye utumbo, sawa. Pia kuna matatizo kwenye kibofu cha mkojo, maambukizi ya bakteria, sawa. Pia kuna maambukizi kwenye njia za mkojo, sawa. Pia kuna kuvimba kwa tishu za ndani za mrija wa kutolea mkojo, sawa, yani tunasema ile urethra. Pia kuna kufanya ngono iliyo rafu, sawa, kufanya rough sex pia tunasema husababisha hasa kwa wanawake, sawa, husababisha na kupata maumivu wakati wa kukojoa baada ya kufanya iko kitendo. Pia kuna kuwa na mazoea ya kuosha uke mara kwa mara, sawa. Pia kuna matumizi ya njia za kupanga uzazi, sawa, haswa njia zile za kuweka vipandikizi ukeni. Pia kuna matumizi ya sabuni za kuosha uke pamoja na magonjwa ya tezi dume. Je, ni makundi gani yaliyo katika hatari zaidi ya kupata tatizo hili? Sawa, makundi ambayo yapo katika hatari zaidi za kupatwa na tatizo hili la dysuria ni wanawake ukilinganisha na wanaume. Pia katika wanawake kuna wale kina mama wajawazito, sawa. Pia kuna wagonjwa wa kisukari na wale waliopatwa na tatizo la tezi dume. Pia kuna kuwa na matatizo kwenye kibofu cha mkojo mara kwa mara, sawa. Pia kuna kufanya ngono bila kinga, sawa, kunaweza kukufanya kuwa katika hatari ya kupatwa na tatizo hili. Je, namna gani sasa utajitibu hili tatizo ukiwa nyumbani? Kwa namna nyingi ya kujitibu tatizo hili ikiwemo kunywa maji ya kutosha mara kwa mara. Unywaji wa maji mengi husaidia kutoa nje sumu na takataka, sawa, na hivyo kupunguza maumivu makali wakati wa kukojoa. Unaambiwa hakikisha kila unapopata kiu ya maji basi upate maji na sio na kunywa soda kama wengi tulivyozoea kunywa soda au juisi zile za viwandani. Pia unaweza unaambiwa tumia mafuta ya karafuu. Mafuta ya karafuu yanafahamika kwa kupambana na vimelea vibaya, vimelea wabaya pamoja na fungus, na pia huimarisha kinga ya mwili. Mafuta ya karafuu yasitumike zaidi ya wiki mbili kama unameza, sawa. Pia na matumizi sawa ya vitamini C, unaambiwa tumia vitamini C. Ni muhimu kula kwa wingi vyakula vyenye vitamini C pale inapohitajika ili kuimarisha kinga yako ya mwili, kwani vitamini C husaidia katika kupambana na maambukizi mwilini. Je, vyakula gani vyenye wingi wa vitamini C? Unaambiwa pendelea kula vyakula kama machungwa, strawberries, mapapai, nanasi, mapera, maembe na mboga jamii ya brokoli. Pia unaambiwa tumia maziwa mtindi kwa wingi kwa sababu Kwenye sehemu za siri ya mwanamke kuna bakteria wazuri ambao hupambana na bakteria wabaya. Hasa bakteria hawa bado ambao husababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo fungus. Kwa hiyo sasa kula vyakula vimesaidia kuongeza hawa bakteria wazuri sawa katika sehemu za siri haswa ukeni, ambapo vyakula hivi ni pamoja na maziwa mtindi. Angalizo, kabla ya kujitibu mwenyewe nyumbani, vyema kwenda kwanza hospitalini na kupima magonjwa tofauti tofauti. Kama tatizo lako la maumivu wakati wa kukojoa limetokana na magonjwa ya zinaa, ni muhimu kwanza dozi ya ugonjwa husika na kumaliza dozi sawa, kwa sababu usipotibu ugonjwa wa zinaa mapema huweza kusababisha mtu kupata ugumba. Pia kama tatizo lako limesababishwa na UTI, muhimu kwanza tiba husika ya hiyo UTI sawa, mapema iwezekanavyo sawa. Na pia ni vyema kukimbilia hospitalini ikiwa unapatwa na maumivu makali sana wakati wa kukojoa sawa, ambapo kama maumivu hayo makali yanakuja na dalili nyingine kama ifuatavyo, ikiwemo kukojoa kwa shida, kujisikia hali ya kuchomachoma wakati wa kukojoa, pia kupatwa na mwasho mkali wakati na baada ya kukojoa, pia kama mkojo wako unakuwa na rangi ya mawingu sawa, pia kupatwa na mkojo wenye chembechembe za damu au tunasema hematuria. Kwa hiyo ni vyema kuwahi kituo cha afya mapema iwezekanavyo. Mpaka hapa mimi sina mengi ya ziada. Napenda kuwakumbusha tu msikose kusubscribe, kushare na comment chochote. Na asanteni sana.